Kipu ya pili, moto ukiendelea kuwaka hapa maeneo kwa Mnyamani Vingunguti. Wafanyabiashara wote kwa Mnyamani leo wakihangaika kwa hapa, moto ni mkali kiasi kwamba waniunguza machoni. Moto umekuwa mkali sana. Raia na mali zao wanaendelea kupata tabu hapa Vingunguti kwa Mnyamani lelini. Na hii ni moja ya kipu wanaendelea kuchukua. Mungu usaidie vijana hapa Mnyamani lelini, hali si shwari. Watu wanapata sana tabu. Watu wanahangaika wanakuwa mali zao na moto mkali wazidi kupamba moto. Ona biashara kwa Mnyamani akipambana kwa kufikia mali zake. Na hiyo ni mashine iliyotumika kufanya kuchochea moto kuwa mkali. Hapa nipo naungua na moto kiasi kwamba mpaka simu inachemka. Nikiripoti kutoka kituo chenu kidogo. Moto umezidi kuwa mkali jamani. Moto umezidi kuwa mkali. Moto umezidi kuwa mkali kiasi kwamba hatuwezi kusaidia chochote kile. Simu imechemka kiasi kwamba rahisi itaungua sasa. Bwana, mimi nikiripoti hapa ni Jabiri Masudi Kitoba, kijana ambaye ninaishi maeneo kwa Mnyamani. Nimeguswa na tukio hili na mwana nione msaada na kuleta ushirikiano hapa kwa Mnyamani. Sasa shika hivi chini. Shika hivyo hivyo. Toa kidole, shika huku, shika huku. Huku toa, achia mkono, shika hapa. Unaona nilivyoshika mimi. Shika hivi mdogo wangu. Shika vizuri. Toa vidole kule. Unaelewa maana ya kushika mdogo wangu? Nataka nikuelekeze wakati rekodi hii tukio, sababu hii hali ishakuwa si shwari, moto umezidi kuwa mkali. Kwa naomba ushike hapa ufanye kujirekodi, au ngoja niombe msaada hapa kwa mtu mwingine anaweza akasaidia. Wafanyabiashara tunazidi kuokoa mali zetu. Bwana dada, bwana kausaidia kushika hii kamera hapa moja kuongea. Wani kwa vizuri.
Hadi simu ya moto.
Umeona? Nirekodi mimi. Bwana, kwa majina naitwa Jabiri Masudi Kitoba, nikiwa ni mtu ambaye